Ishu ya kuondoka Young Africans, Mayele anatoa tamko zito usiku huu. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa habari za michezo na burudani. Taarifa kubwa katika uga wa michezo na burudani siku ya leo ni kuhusiana na tetesi za striker wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Fiston Kalala Pele Mayele, ambaye inaelezwa tayari kila kitu kimekamilika kuhusiana na uhamisho wake kutoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, huku ikielezwa tayari kikao kimefanyika ndani ya kikosi hiko cha Young Africans na mabosi wa klabu hiyo wameridhia kumuuza mchezaji huyo kuelekea kikosi cha Pyramid FC ya kule nchini Misri. Sasa Mayele mwenyewe kufuatia tetesi hizo, ukweli ni upi? Mayele mwenyewe kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram ametoa neno kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika taarifa zote kumhusu yeye. Sasa takriban masaa kama 20 yaliyopita kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, Mayele aliweka video ya miongoni mwa michezo ambayo alicheza na kufunga akiwa na Young Africans, ambayo ilitangazwa na mtangazaji Hashim Ibwe na kuandika kabla haujaenda kule ulikuwa unatangaza vizuri mechi, rudi tu, akimwambia Hashim Ibwe arudi kuwa mtangazaji na sio ofisa habari wa klabu ya soka ya Azam FC. Lakini kumekuwa na mfululizo wa posti zinazoonyesha mabao yake akiwa na Young Africans, ambapo takribani posti 6 zilizopita mfululizo ama mtawalia za Fiston Kalala Pele Mayele zimekuwa ni kuhusiana na mabao yake akiwa na Young Africans dhidi ya timu mbalimbali, Marumo Gallants na sehemu nyingine. Posti pekee ambayo ilikuwa haihusiani na masuala ya kufunga mabao ilikuwa ni posti yake aliyoiweka siku ya Julai 7 mwaka 2023 wakati wa utambulisho wa jezi mpya za Young Africans na kuandika jamani usikose uzi huu. Sasa kile ambacho amekuwa anakifanya Fiston Kalala Mayele kwa kuposti video zake akifunga mabao muhimu ndani ya kikosi cha Young Africans kimewashtua baadhi ya mashabiki wa Young Africans ambao ni kama vile wamehisi striker huyo ameanza taratibu kuaga ndani ya kikosi cha Yanga, ambapo kupitia comments za mashabiki mbalimbali wa Young Africans wamekuwa wakiuliza. Nitakusomea miongoni mwa comments ni ya huyu jamaa anaitwa Gansley_TZ, ambaye yeye mara baada ya posti hiyo ya Fiston Kalala Mayele ikionyesha akifunga bao la kichwa na commentation ya Hashim Ibwe, jamaa huyu Gansley TZ_TZ yeye aliandika akasema, Mayele hebu tuweke wazi, upo au haupo? Mwingine anaitwa Kaiman Matat, Kaiman Matat TZ yeye alisema, we baba kama unatuaga tuage, sio kutupostia TBT, yani throwback, kwa maana ya matukio yale ambayo yamepita. Lakini mwingine aliandika, huyu anaitwa Xinia underscore Ibra, anasema yani Mayele ukisepa Yanga ndo unakuwa umepotea kabisa, Yanga ndo inakufanya ujulikane all around the world. Ndio ameandika hivyo. Lakini mashabiki mbalimbali wameonyesha kuwa na wazo kwamba huenda Fiston Kalala Mayele anatumia posti hizo kama memories kwa ajili ya kufanya kuagaaga kutokana na kile ambacho kinaendelea na sakata lake. Inaelezwa takriban bilioni 2.2 hadi bilioni 2.6 ndio fedha ambazo zimewekwa na Pyramid FC ambao wanapewa nafasi kubwa zaidi ya kunasa saini ya Fiston Kalala Pele Mayele. Ikumbukwe Pyramid FC na wenyewe wanajiwinda na mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika next season, kwa maana msimu ujao, na wenyewe pia wanafanya maboresho ya kikosi chao. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.